Naam, mtazamaji wa Trend TV, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo huko mtandaoni ni kuhusiana na hii posti ya Kajala ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waanze kuona kwamba ile possibility ya Kajala kurudiana na HARMONIZE, e bwana, ile possibility bado ipo. Yaani uwezekano wa Kajala kurudiana na HARMONIZE upo kwa sababu zifuatazo. Moja, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Mwijaku ndo ameanza kuvumisha hizi habari za kwamba HARMONIZE na Kajala wanarudiana, na akasema kabisa kwamba mnamo tarehe 15 ni kwamba mashabiki wa Konde Gang wakutane Leaders Club kwa ajili ya kumpokea shemeji, lakini pia akasema kwamba mpaka ataanzisha hata maandamano kwa ajili tu ya kwenda kumuomba radhi Kajala arudi kwa HARMONIZE. Akiwa ametoa sababu za hayo yote yeye kusuggest Kajala na HARMONIZE warudiane, amesema kwamba sababu kubwa bwana ni kwamba Kajala ameonekana kama vile amepoteza nuru, HARMONIZE naye pia hatrend kama ilivyokuwa hapo awali, brand deals ya party mambo hayaendi. Akasema kwamba hawa wanategemeana, kwa hiyo lazima wawe pamoja, nyota zao zinaendana. Na ukiangalia hata comment za mashabiki zinaonyesha the same kwamba hawa bwana ni watu ambao wanapendwa sana katika kapo ambazo zinapendwa sana hapa Bongo, basi hii hapa ni mojawapo. Kwa hivyo basi baada ya hayo yote kutokea ni kwamba rasmi kabisa ni kwamba Kajala ameamua naye pia kutia neno. Umeona eh? Kwa sababu inakumbukwa kwamba baada ya Mwijaku kuzungumzia sana hii issue ya HARMONIZE na Kajala kurudiana na nini, ni kwamba Juma Lokole aliingilia kati na kumchamba sana Mwijaku kumwambia kwamba aache shobo, hivi vitu havipo, kwa nini anaforce sana hawa warudiane, hayo mambo kwa nini anayazusha. Na pia Kajala sasa hivi yuko katika mahusiano, ana boyfriend wake ambaye ni mfanyabiashara China na anampa Kajala pesa nyingi, yani boyfriend wa Kajala ana pesa kupitiliza, kwa hiyo Kajala hana shida ndogo ndogo. Kajala hataki tena kurudiana na HARMONIZE wala hana huo mpango kwa sababu ana mpenzi wake na anampenda, na huyo mpenzi wake anafanya biashara China, ni Mtanzania lakini anafanya biashara China, na ndio maana Kajala amekuwa akionekana akiwa anaenda China mara kwa mara, anaenda kwa mpenzi wake. Unaona, Juma akazungumza hivyo na akamfokea sana Mwijaku. Alimfokea redioni kwenye kipindi, lakini pia akamfokea tena kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Kajala leo amekuja kutoa tamko rasmi. Na hili tamko ambalo amelitoa Kajala linaonyesha wazi kwamba probably Kajala akawa kweli yuko katika plani za kuingia katika mahusiano tena na HARMONIZE, kwa sababu Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba "I'm not dating anyone for now." Sijui unanielewa. Bibie Kajala ameandika kwamba "I'm not dating anyone for now", akaweka emoji ya kushukuru na akaweka emoji ya peace, vidole viwili. Umeona? Kwa hiyo hii ni kwamba Kajala ameamua kuconfirm kwamba yeye hadate na mtu. Kwa hiyo kama Juma Lokole alisema kwamba yeye labda ana mpenzi wake China, huenda labda si kweli, au kama alikuwa kweli ana mpenzi wake huko China, basi wameachana. Umeona mambo hayo? Na Kajala akaamua kuweka wazi kwamba asihusishwe katika mahusiano na mtu yoyote kwa sasa, kwa sababu hana mpenzi, yupo single. Kwa nini Kajala amesema yuko single? HARMONIZE naye pia tunajua kwamba hivi karibuni ameachana na nani? Na Posh Queen. Na Posh naye pia anaonekana kama vile anapambana kurudiana na HARMONIZE. Sasa huku napo pia Kajala naye ameweka wazi kwamba hana mtu, hayuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo hii ni chance, ni open chance ya HARMONIZE kama ana plani za kurudiana naye, basi hii ni nafasi yake. Na pia vile vile kama ndo Mwijaku alikuwa na plani za kuwakutanisha au kuhakikisha kwamba hawa watu wanarudiana, basi hii ndo moment. Umeona bwana eh? So situation iko hivyo. Sasa basi, baada ya hizi habari ambazo Kajala ameziweka wazi huko mtandaoni kwamba sasa hivi date na mtu, yuko single, ma page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari na comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba Kajala ametangaza kuwa yuko single, hana mahusiano. Alafu hapa chini wakaandika kwamba kutoka kwenye Snapchat account ya Kajala amethibitisha kuwa yupo single kwa sasa hivi na hana mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote. Page nyingine ikaja ikaripoti the same wakiwa wameandika kwamba kwa sasa hivi sina mpenzi, hivyo jimbo liko wazi. Kajala ameandika hivyo. So wakati kwamba Kajala anasema kwamba kwa sasa hivi yuko single, wenye bahati zenu jaribuni bahati. Mambo hayo.
Haya, sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba tumekuja kukuta pia kwamba kuna mahusiano mazuri pia kati ya Kajala na HARMONIZE, kwa sababu Marioo naye ameenda kufanya interview Wasafi akazungumza hivyo kwamba hakuna chochote kibaya. Mama mkwe hana noma na yeye Marioo kufanya kazi na HARMONIZE. Paula naye pia hana noma na Marioo kufanya kazi na HARMONIZE, kwamba hata walivyoshirikiana kwenye wimbo unaitwa Wangu ambao upo katika album ya Marioo, ni kwamba Paula alisikiliza ule wimbo akajua kwamba ni wimbo ambao Marioo ameshirikiana na HARMONIZE, na Paula wala hajaleta ngori kuhusiana na hiyo issue, yani hajaleta tatizo lolote lile kuhusiana na swala la Marioo kushirikiana na HARMONIZE kwa mara nyingine tena katika albamu yake, na akasema kabisa kwamba ameua ngoma kali. Umeona bwana, ameweka mistari mizuri na nini hivyo yani. Kwa hiyo hata Paula mwenyewe ameweka credit kuhusiana na kazi ambazo Marioo amefanya na Marioo ambazo amezifanya na HARMONIZE, pamoja na history ambayo ipo ambayo imetokea huko zamani. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni kwamba HARMONIZE hana ubaya na familia nzima ya Paula wala Kajala wala Marioo mwenyewe, na Kajala ndo hivyo ametangaza kwamba yuko single. Kwa hiyo hii imeleta tena imani kwa mashabiki kwamba itakuwa ni jambo la heri kama Kajala kweli yuko single, na hapa kuna uwezekano wa kurudiana hawa wawili. Na comment pia zimekuja, watu hapa wamekuja kumsuta Juma Lokole kwamba Lokole, mbombe zote zile za kusema kwamba Kajala ana mpenzi wake China kiko wapi? Kajala mwenyewe amesema kwamba hana mpenzi yeyote. Comment kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Momo Outfit Mwanza anasema kwamba Lokole aibu yake inakuja, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Kajala ameamua kuweka mambo bayana. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, ngoja kwanza nitafute, ngoja kwanza nimfuate mimi kwanza nijaribu bahati yangu. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kiukweli amefanya kusudi, anataka kurudi kwa HARMONIZE huyu. Kuna mtu ameandika hivyo. Taina Cute huyo bidada amekuja kuandika hivyo. Sadiq 9069 anasema kwamba tunamsubiri mama wa taifa rudi. Yameisha hayo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Lucky Red OG anasema kwamba bwana, ila kusema ule ukweli Mwijaku amejitahidi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Mwijaku amejitahidi. Maana sasa jitihada za Mwijaku zinaanza kuonekana baada ya Kajala kutangaza kwamba yuko single. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba alafu mahusiano sio issue ya kuweka public jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, sasa hapo ndo vizuri sasa Konde Boy arudishe majeshi. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kuandika hivyo kwamba kama Kajala ametangaza kwamba yuko single, basi moja kwa moja ndo vizuri HARMONIZE arudishe majeshi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Mwijaku sasa kazi ipo, mambo ni moto. Kwa msako, kwa hiyo Juma alivyosema yuko China na bwana wake alikuwa anatudanganya. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo, anaitwa Nay Prince amekuja kucomment hivyo. So possibility ya HARMONIZE kurudiana na Kajala ipo. Yeah, yani hiyo ni 100%, kila kitu kinaonekana kiko wazi kwa sababu wote sasa hivi wako single. HARMONIZE hayuko tena na Poshi, yuko mwenyewe, huku pia upande wa pili Kajala naye tunaona kabisa wazi kwamba ameamua atangaze na yeye pia yuko single. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.